Na hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1, leo ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi wa Novemba, ambapo mtazamaji tumekuandalia mengi yaliyojiri ikiwemo taarifa ama kuhusiana na hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta.
Kweli kabisa, tutakudondolea yaliyojiri katika bunge hivi leo, na baada ya hapo tukuletee taarifa za biashara, spoti na vile vile utafiti. Na kwa vile tuna taarifa kemkem, tunaanza moja kwa moja. Mimi naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi. Tukianza ni kwa Rais Uhuru Kenyatta amesema Kenya ilipata pigo kubwa baada ya mpango wa maridhiano wa BBI kukataliwa.
Akitoa hotuba yake ya nane kwa taifa, Rais Kenyatta amekariri mafanikio ambayo taifa hili lingepata, ambayo ni pamoja na nyongeza ya rasilimali zilizotengewa maeneo ya kaunti hadi shilingi bilioni 500, kupanua serikali kuu na kushirikisha wanawake bungeni kwa zaidi ya asilimia 40.
Rais amesema inasikitisha kuwa mswada huo ulioidhinishwa na Wakenya milioni 5 ulikataliwa na watu wachache wanaohudumu mahakamani, lakini hatakosa kukumbusha taifa hili kuhusu mafanikio yaliyopotezwa baada ya kukataliwa kwa mswada huo.
In missing the First Amendment to the 2010 Constitution, Kenya missed the possibility to increase the minimum county allocation from the current 15% to 35%. Had this amendment been adopted, counties would have by law received Kenya shillings 562 billion instead of the 316 billion allocated to them in the 2020-21 budget. And the logic here was to ensure that if we percolate the proposed 35% of our national revenues to counties, women should be at the center of decision-making on how this revenue is utilized. But honorable members, this did not happen.